Wadau mbalimbali wametakiwa kuunga mkono juhudi na maono ya Pascal Msigwa ambaye ni mkurugenzi wa chuo cha Top One Inn kwa namna anavyothamini elimu na watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Wito huo umetolewa na Mwalimu Juma Nyumayo katika mahafali ya nne ya diploma ya chuo cha afya Top One Inn yaliyofanyika kwenye viwanja vya chuo hicho katika eneo la Msamala. Juma Nyumayo akizungumza kwenye mahafali hayo alikuwa na haya ya kusema.
Kuja kuifanya nchi bora yenye kuishi vizuri, na ndio maana mgeni rasmi amekubali kuja hapa. Makofi na vigelegele kwake. Wakati anaota ile ndoto ya kuanzisha chuo hiki, sisi hatukuwepo, hamkuwepo hata mmoja, alikuwa yeye peke yake na familia yake. Akasema atatumia pesa zake ili kuanzisha chuo hiki. Leo ametukutanisha hapa. Mheshimiwa Dasi, huyu ndio anaitwa Pascal Msigwa Top 1. Huyu Pascal ndiye kijana wa kwanza kujenga ghorofa na ikawa hoteli. Major General, Brigadier General Kalembo, Said Safi Kalembo. Yeye mwenyewe alikuwa anajiita Said Safi Kalembo, kule jeshini alikuwa anamuita. Maanake mimi nayo ni mtoto wa jeshini ujue. Amefungua pale, akasema kijana, nitakuunga mkono, ameweka hapa, amebadili matumizi. Haya mambo yanafanywa na wachache duniani. Kuna watu wana pesa kuliko Pascal, hawajafanya jambo la kusaidia wenzao. Mheshimiwa mgeni rasmi, sio kwamba nahutubia, nilitaka yule kijana aweke wimbo wake alete hapa, lakini nikikunyima mic itakuwa nimefanya vibaya sana, sijui.
Kwa upande wake mkurugenzi wa chuo cha Top One Pascal Msigwa alikuwa na haya.
Na viongozi mbalimbali meza kuu, wanafunzi na wazazi kutoka sehemu mbalimbali. Jamhuri ya Muungano. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza nikushukuru sana kwa kuweza kuwa pamoja nasi siku hii ya leo. Na wengi walikuwa kufahamu kwamba wewe katika mji wetu umekuwa sio wa muda mrefu, ni wa karibuni tu. Karibu sana. Lakini niwashukuru wazazi mliotoka mbali, Mungu awabariki. Niwashukuru wanafunzi, leo mnafurahia, lakini muda uliobaki ni mchache. Endeleeni kuperuzi ili muweze kufanya vizuri. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ujumla sisi tuna vyuo viwili, kimoja kinatoa mafunzo ya mafunzo kwa watoto, lakini tumekuwa na changamoto kubwa sana ya watoto yatima na wenye mazingira magumu. Sisi tunapokea kuwafundisha fani mbalimbali bure, lakini tatizo kubwa tulilonalo ni sehemu ya kuhifadhi kulala, lakini tunaendelea na mapambano. Lakini nikuombe kwa muda wako mchache utakao kuwa umebaki nao, Mheshimiwa mgeni rasmi, basi mwenye moyo mwenye nia anaweza kuniunga mkono katika swala zima la elimu, hasa kwa watoto wenye mazingira magumu na yatima. Siku yoyote mimi naweza nikawa yatima au wewe au ndugu yako akahitaji kusoma bure. Baada ya kusema machache, niwashukuru viongozi wangu pamoja na mwenyekiti wangu wa wazazi. Mungu akubariki na kuona hapa. Nawatakia furaha njema katika siku hii ya leo, lakini mkumbuke leo mnasherehekea, hamjamaliza shughuli yenyewe mwezi wa 8 kwenye tarehe 10 na kitu pale ndio utakuwa umetoboa. Ukirelax itakula kwako, na mliobaki mnabidi mjifunze ili muweze kuwafikia haya malengo. Niwashukuru walimu wangu, kazi nzuri mlioifanya mpaka kufikia siku ya leo. Baada ya kusema machache.
Habari ya saizi. Kwa majina naitwa Norasco Sanga. Naomba niunge mkono kwa mkurugenzi kwa milioni 1.
Makofi na vigelegele. Msipige mgeni rasmi, nampa mimi mic. Unatoa shilingi ngapi?
Natoa shilingi 10,000.
Makofi na vigelegele. Haya, mama njoo, tunakuja kimstari tu.
Kwa kutambua umuhimu wa jambo hili, sisi kama uongozi wa RM Executive Lodge tutatoa mifuko 30 ya simenti.
Ye! Walimu moto! Wahitimu mnazidiwa na walimu jamani. Wahitimu oye! Asanteni sana ndugu zangu. Pesa zilizopatikana ahadi ni 2,050,000, simenti mifuko 81, keshi 1,000,000.
Na 87,000. Jumla ya pesa zote ni 2,237,000. Wazazi oye!
Awali wahitimu wa chuo hicho wakisoma risala yao mbele ya mgeni rasmi walikuwa na haya ya kusema.
Awali ya yote, tunapenda kutoa shukurani zetu za dhati kwako kwa kukubali ombi letu na kuweza kufika kwenye mahafali yetu. Tunatambua umeacha shughuli zako binafsi pamoja na shughuli za kiofisi, zaidi ukaamua kutumia muda wako kwa ajili ya kujiunga pamoja nasi katika shughuli hii ya mahafali yetu. Tunasema asante sana na karibu sana, na Mwenyezi Mungu akubariki. Ndugu mgeni rasmi, chuo hiki kiko chini ya Wizara ya Afya na kilisajiliwa na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi Tanzania, yaani NACTVET, tangu tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2018, na kinatumia mitaala iliyoidhinishwa na Wizara ya Afya chini ya usimamizi wa NACTVET, yaani Baraza la Elimu ya Ufundi Tanzania. Lengo la risala. Lengo la risala hii ni kukujulisha mafanikio, changamoto, maoni, mapendekezo pamoja na kuomba uweze kutusaidia katika changamoto ili tuweze kutatua na kuboresha mazingira ya elimu. Ndugu mgeni rasmi, chuo kinatoa kozi za afya zifuatazo: Pharmacy kwa ngazi ya cheti na diploma, Clinical Medicine kwa ngazi ya cheti na diploma, Social Work kwa ngazi ya cheti na diploma. Ndugu mgeni rasmi, katika mahafali ya leo kuna wahitimu wa kozi mbili. Pharmacy wanaohitimu wako 48, wanaume 25 na wanawake 23. Na kozi ya clinical medicine wahitimu wako watano, wanaume 4 na mwanamke mmoja. Idadi hii imekuwa ni ndogo kwa wanaohitimu kulinganisha na idadi ya wanafunzi waliosajiliwa mwaka wa masomo, yaani 2021 2022. Wakati tunaanza masomo tulikuwa na chuo 103 kwa maana ya pharmacy pamoja na clinical medicine. Hata hivyo tulifanikiwa kufika katika ngazi hii, ni wanafunzi 53. Hivyo tunashukuru Mola si kwa kutufikisha hapa, lakini ni kwa nguvu zake. Hata hivyo idadi yetu imepungua kwa sababu nyingi kama vile kukosa ada, kufeli, pamoja na wengine kuishia ngazi ya cheti, yaani level 4, I mean level 5. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio yaliyopatikana ni mengi kulingana na muda ambao chuo kilianzishwa. Chuo kimehitimisha wanafunzi 25 katika mahafali ya kwanza na wote walifaulu kwa ngazi ya diploma ambayo ni 80%. Lakini pia mwaka 2023 wahitimu walikuwa 6 katika mahafali ya wanafunzi wote 6 walifanikiwa kumaliza na kufaulu vizuri kwa 100%. Hivyo inadhihirisha wawekezaji wanasaidia serikali katika jamii ya watu kwa maana ya elimu na hasa katika kuleta maendeleo ya taifa kwa ujumla. Pia tunacho chuo pacha ambacho tulihamasisha, tulianzisha mchangano kwa ajili ya mafunzo ya ufundi stadi. Chuo hiki kinatoa ufadhili kwa watoto yatima na wenye mazingira magumu, ambapo tunaendelea na ujenzi wa mabweni kwa ajili ya watoto yatima na wenye mazingira magumu. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, malengo ya serikali ni kupata wataalamu wa afya wanaokidhi mahitaji ya jamii. Hivyo ili chuo kiweze kuendelea kuzalisha wataalamu wazuri na wahitimu, ni lazima kutatua changamoto zifuatazo. Moja, chuo chetu kimekuwa na upungufu wa kompyuta kulinganisha na idadi ya wanafunzi. Kuna kompyuta 15 tu na ukilinganisha na idadi ya wanafunzi ambao ni 155, hakikidhi katika kuboresha elimu na teknolojia, maana elimu imehamia katika teknolojia. Mbili, Chuo pia kina upungufu wa projekta ambazo hutumika wakati wa kufundishia. Tatu, chuo kina changamoto ya vituo vya kufunzia kwa vitendo, yaani field lab. Nne, chuo kina uhaba wa vifaa wa kujifunzia kwa vitendo, yaani maabara. Tano, chuo kina maktaba kubwa lakini changamoto ya vitabu vya maktaba kwa ajili ya kujisomea kulingana na idadi ya wanafunzi. Sita, chuo kina ukosefu wa vifaa vya michezo kama vile mipira na jezi. Saba, chuo hakina viwanja vya michezo kwa wanaume na wanawake. Nane, katika chuo kilichopo Mshangano kuna ukosefu wa mabweni kwa ajili ya wanafunzi wenye mazingira magumu mayatima. Maoni. Ndugu mgeni rasmi, serikali tunaomba iweke ushirikiano mzuri wa taasisi za binafsi ili kuboresha elimu ya afya na kupata wataalamu wa kutosha. Zaidi tunaomba kuwepo na ushirikiano mzuri wa hospitali na taasisi za elimu, yaani vyuo vya afya, ili kuweza kupata vituo vya kujifunzia kwa vitendo, yaani field center, na kuboresha elimu kwa wanafunzi. Hii itawafanya wanafunzi kuwa na uwezo mkubwa wa kufanya wawe na kipaumbele kikubwa katika soko la ajira.
Na social work na pharmaceutical science. Japo kwa leo wanaohitimu ni clinical medicine na pharmaceutical science. Nianze kwa utambulisho mfupi. Kwanza kabisa nipende kuwatambulisha wahitimu.
Na watu wote waliofika hapa. Napenda kuwashukuru wahitimu, napenda kuwashukuru wanafunzi wote pamoja na wafanyakazi wote wa chuo hiki. Nasema kwamba tuendelee kushirikiana, tuendelee kushikamana katika shughuli zote za hapa, na ninashukuru sana wageni waalikwa kwa mchango wenu mliotuwezesha kupata chochote tulichopata hiki ili tuweze kujenga madarasa yetu na bweni letu. Nashukuru, asanteni sana, karibuni sana. Ila baada ya hapa naomba niwakaribishe tuingie, kuna madarasa kule yameandaliwa tuweze kupata chochote huko. Jamani, asante.